Jamani mwanangu. Kwege, hebu tulia kwanza. Hebu tumshike kwanza mtoto. Mama. Jamani mwanangu.
Jambo la mgambo. Ukisikia ujue kuna jambo. Wanakijiji wote wa Mloa Visimani tunatakiwa kwa mwenyekiti leo saa 1. Wadada, leo saa 1 jamani, kwa mwenyekiti, sawa? Bila kukosa. Kuna mkutano. Ukisikia tangazo hili mtaarifu leo ni Mwajuma kule bondeni basi. Yo. Wewe unasikia la mgambo hivi? Haya baba. Dogo, unaenda wapi?
Shamba.
Sikia, unalisikia hili la mgambo?
Ndio.
Rudi nyumbani kamwambie baba, mama, mpaka wadogo zako kwa mwenyekiti sasa hivi saa 1 asubuhi, sawa?
Ndio.
Kuna mtu anafanya hivyo basi. Hakuna kuna shamba. Geuka twende. Tena kimbia sasa, muda unaenda bwana. La mgambo, la mgambo. Likilia ujue kuna jambo. Wanakijiji, dogo kimbia, sitaki utani bwana. Likilia ujue kuna jambo. Wanakijiji wote wa Mloa Visimani mnatakiwa leo saa 1 kwa mwenyekiti. La mgambo, la mgambo. Likilia ujue kuna jambo. La mgambo, la mgambo. Likilia ujue kuna jambo.
Wewe Kwege. Kwege.
Hey!
Wewe Kwege.
Adao.
Hebu amka wewe mtoto.
Mama,
Yaani wewe umelala mpaka saa hizi mwanangu jamani.
mama, mimi nafanya kweli kazi, yaani wewe nikifanya kazi mimi mvivu
Unafanya kazi gani mvivu mkubwa wewe? Ungekuwa unafanya kazi ungelala mpaka saa hizi. Hivi mwanangu, utakuwa lini wewe? Eh? Kwanza hivi unajua kilichotokea jana usiku?
Jana usiku sijasikia chochote.
Kelele za ajabu, kijiji kizima kilizizima hiki. Wewe umelala tu ndani mwanangu. Utakuja kubeba humu ndani upeleke sehemu usiku kujua wewe kwa sababu ya uvivu wako.
Koma kutokuzisikia tu hizo kelele za usiku basi tayari nimeshakuwa mvivu.
Ndiyo mwanangu mvivu, kwa sababu kama usingekuwa mvivu ungesikia kila kitu ambacho kimetokea jana usiku.
Sasa usingizi.
Usingizi eh? Usingizi eh? Shauri yako sasa nakwambia hivi, fagia uwanja.
Ah, bwana mama, mimi nimechoka bwana.
Shauri yako nakwambia fagia uwanja na utafagia.
Timamu kweli wewe? Nakuuliza una akili timamu kweli? Wewe shamba umeniuzia sawa? Kwa nini unaenda kuingiza watu pale walime? Nakuuliza shamba si umeniuzia wewe?
Wewe akili yako haina akili
Mimi sina akili.
kabisa kabisa.
Mimi sina akili.
Wewe unaweza kununua shamba kwangu mimi wewe?
Unasemaje?
Na maana wewe mimi kwanza sikujui, sikutambui, sikufahamu, sikuelewi. Na uwezo wa kununua shamba kwangu mimi huna. Pesa hiyo huna. Kama mimi nikuuza shamba shadi yako nani?
Shamba umeniuzia na shahidi yangu ni bonge.
Awe bonge, awe fenesi, awe mpapai, simjui na wala sikutambui, na wewe na yeye wote tuwajui.
Sasa wewe mzee, watu wengi wanakuogopa kijijini. Mimi sitakuogopa, mimi ni wakuja.
Mimi nimetembea Tanzania yote hii, hakuna mtu ananitisha. Sasa mimi nitakuonyesha mimi ni nani.
Kama umetembea, mimi nimetambaa kama nyoka ndani ya maji, nchi kavu, angani. Wewe wakuja, ondoka. Mimi sikujui.
Nakwambiaje?
Unanitisha wewe.
Yule mzee wanakuogopa kijijini ni wao.
Kwanza ishia hapo hapo, usiniambie wewe mzee, sema mzee wa zamani.
Nakwambia kabisa. Wanakuheshimu kijijini hao wao. Mimi hapa nimekuja tunatambua mimi ni nani.
Nenda wewe. Akutambue nani wewe? Wewe mwenyewe sema wewe wakuja. Mimi bonia hiya. Nenda bana. Mimi mzaliwa wa hapa kwa taarifa yako. Mimi nababisha. Mimi tembea, tembea, tembea wapi wewe? Nakushindana na mpingo. Mpingo mwenyewe bwana. Hakuna mwingine hapa. Hamna zaidi yangu mimi. Uliza na mafu wewe.
Mke wangu. Naomba panga. Naomba panga.
Kuna nini baba?
Mimi sijawahi kudhulumu wala kudhulumiwa.
Ndio.
Unasikia? Naomba panga nikauwe mtu tafadhali.
Ndio mume wangu. Ah, mume wangu sikiza. Kuna nini?
Nimeenda shambani. Nilipoenda shambani nimekuta wanalima.
Sawa.
Na yule shamba ambalo mzee Manyaunyau. Naenda pale nyumbani kwake. Anasema mimi hanitambui.
Mzee huyu? Sasa ngoja nikwambie mume wangu. Yule mzee mbaya. Jana mama alikaja hapa. Akaniambia, tukawa tunaongea, akaniambia yule mzee kijiji kizima kinamuogopa, mchawi mume wangu tutakufa.
Hao wao wanamuogopa hao wao, mimi hapa wakuja.
Mume wangu nisikilize.
Nisikilize basi. Naomba niache. Nisikilize. Mimi nimekuja hapa kufanya vitu kadhaa. Nimekuja hapa kwa ajili ya kulima, kuweka mifugo na kununua mifugo hiyo. Hiyo mambo mengine mimi hayanihusu.
Mume wangu, twende kwa mwenyekiti. Kule kuna sheria, tutapata haki zetu, lakini yule baba usimfuate na panga wala usimfuate na lolote, baba mbaya yule.
Naomba nikuulize swali moja. Huyo mwenyekiti mimi nasaidia kutafuta hela? Ah, nisaidie mimi kutafuta hela.
Ah, mume wangu.
Niache, yuko niache.
Naomba mume wangu nisikilize mimi mkeo, nakuomba.
Niache.
Naomba mume wangu twende kwa mwenyekiti bora. Nakuomba mume wangu, nakuomba nisikilize mimi mkeo, nakupenda, mzee mbaya yule. Nisikilize mume wangu, twende kwa mwenyekiti bora. Umenisikia?
Unajua mimi ndugu yangu sikuelewi.
Unaelewa kivipi?
Yaani kama unanipiga pia chenga unanitoroka kwa sababu wewe ndio ulioleta hapa. Na mimi nadhulumiwa, ona wewe uko huku na kila nikikutafuta tunapiga na chenga. Sijui kwa sababu gani.
Unadhulumiwa nini tena?
Yule mzee sasa hivi ile shamba anasema mimi mtambui na shamba sio mali yangu.
Sasa inakuwaje leo mzee Nyau anageuka kwamba hajakuzia shamba?
Unajua wewe si ndio unafundisha mzee Manyaunyau niuzie mimi shamba.
Ndio.
Basi sasa hivi anasema mimi hanijui. Na ile shamba sio mali yangu kwa sababu ni wakutatu wanalima pale.
Lakini kumbuka kwamba kati mnauziana ile shamba mimi nilikuwa kama shahidi.
Ya, nilipotaka mimi ndio hapo hapo. Kwa hiyo ni shahidi wangu. Sawa.
Hilo halina tatizo.
Sasa kesi iko kwa mjumbe. Sawa. Mimi nakwambia kitu kimoja, nenda mnadani pale. Kuna jamaa mmoja anauza ng'ombe bei nafuu sana. Kwa hiyo mimi nikitoka mnadani tuwasiliane ili tuende kwa mjumbe.
Hilo halina tatizo.
Sawa.
Halina tatizo kabisa.
Sawa. Nashukuru sana ndugu yangu.
Haina shida. Hamna shida.
Haya.
Tuko pamoja. Unajua mke wangu, huko nilikotoka nimekutana na rafiki yangu yule Nova.
Abe mume wangu.
Ameniomba niende kwa mwenyekiti.
Kwa mwenyekiti mume wangu.
Ndio.
Kuna nini?
Nadhani nakumbuka kipindi kile wakati ananunua shamba yule mzee Nyau. Imekuja kuonekana kwamba mzee Nyau amekataa kwamba hajamuuzia shamba, kwamba anataka kumdhulumu. Sasa na ukizingatia kipindi anauziana, mimi nilikuwa shahidi mkubwa. Nadhani nakumbuka.
Nakumbuka mume wangu.
Sasa nikiwa kama mimi rafiki yake, siwezi kuacha au siwezi kuona rafiki yangu haizumika mali yake. Lazima niende nikatoe ushahidi.
Mume wangu. Ni hata siliafikiri mume wangu.
Kwa nini mke wangu?
Unajua fika yule mzee alivyo mchawi, kijiji kizima kinalitambua hilo.
Haya. Sasa uchawi wake unahusiana nini na mimi kwenda kutoa ushahidi?
Hapana mume wangu.
Sikiza nikwambie. Mimi kwenda kutoa ushahidi lazima niende nikatoe. Na ukizingatia rafiki yangu yule wakati anaingia kijijini hapa, mimi nilikuwa ni mtu wake wa kwanza kumpokea. Na pia tumeshibana sana.
Hata kama mume wangu, angalia na sehemu yenyewe. Ameenda kusema kuwa wewe ni shahidi wake. Sasa umuogope yule mzee? Ni bora angesema kwa mtu mwingine. Kama mtu mwingine angeenda kumtolea ushahidi ningekuruhusu mume wangu, lakini sio kwa yule mzee. Naomba unisamehe kwa hilo mume wangu. Nielewe mume wangu.
Ila mimi ndio mwenye maamuzi ya mwisho. Mimi mwenye maamuzi ya mwisho. Lazima niende.
Hapana mume wangu, nakuomba. Nakuomba mume wangu, hebu nisikilize mimi mkeo.
Lazima niende. Lazima niende.
Kwa nini uende tena ukatoe ushahidi kwa mtu ambaye unajua ni hatari kabisa yule mzee?
Tugombane, na watu tugombane.
Nakutana na yule rafiki yangu Nova. Ameniomba niende kwa mwenyekiti baadaye.
Kwa mwenyekiti mnao? Kuna nini?
Nadhani nakumbuka kipindi kile wakati ananunua shamba kwa yule mzee Nyao.
Sasa kutoa ushahidi.
Na mimi ndio nilikuwa shahidi yake mkubwa.
Wewe.
Sasa ameniomba niende nikatoe ushahidi.
Kipembeni sana wewe.
Na mimi ukizingatia yule ni rafiki yangu.
Sawa sawa. Na ukaenda kutoa ushahidi. Nenda kuutolea huko huko ahera. Wewe kujifanya maendeleo. Wewe nani? Wewe nani? Sawa. Kile unapokuchoma wewe kinyago, basi na Mungu asikie bonge. Mwenyekiti.
Naam.
Mimi naona hapa muda unakwenda unapotea, masaa yanayoyoma. Toka asubuhi tumekaa tu tunaganda tu. Huyo hana shahidi, nishakwambia huyo hana shahidi. Huwezi kwenda mahakamani au kwa mjumbe bila shahidi yako.
Kijana, shahidi wako yuko hapa?
Mimi kwa kweli sheria yangu asema anakuja. Na sheria yangu mimi ni bonge. Naomba tumsubiri. Alafu ukizingatia sisi wote ni majirani tunaishi hapa. Tusubiri tu, subiri wavuta heri.
Hatuwezi kusubiri bwana, ni muda mrefu tumefika hapa tangu asubuhi tupo hapa. Shahidi yako tumuoni.
Mimi mwenyekiti nakusikiliza wewe uamuzi wako. Sababu masaa yanapita, muda unayoyoma, shughuli zetu nyingine zinasimama. Kwa kitu kisichoeleweka tu mimi nakihesabia hivyo. Hapo huwezi kwenda shambani bila jembe. Wewe huwezi kwenda kwa mjumbe bila shahidi wako. Anategemea nini? Mimi nakuachia bwana mjumbe.
Kijana, shahidi wako mpaka sasa hivi hapatikani. Sasa kwa kweli tunaomba kesho aonekane shahidi wako. Asipoonekana kesi yako naifuta.
Sio? Nimeshajua wewe hana shahidi, hana lolote. Ngopoteza na muda tu.
Sawa baba.
Unaona?
Ndio.
Kwa hiyo mwenyekiti, mimi naona swala madamu mwenyewe kakimbia, kadharau dola, kadharau serikali.
Hamna kesi yoyote. Ndio.
Mama mwenyekiti ndio serikali ya kijiji, uongo?
Sawa. Ni kweli.
Usipoitii serikali ya kijiji, simevunja jamhuri.
Umevunja jamhuri.
Sababu wewe si unachaguliwa na wananchi. Yule mwongo. Mimi naona mwenyekiti, kwanza nakushukuru, una upendeleo, umetenda haki. Mungu akijalia, lakini kuna sababu wote ni wanakijiji hapa hapa.
Sasa.
Asante mwenyekiti wangu.
Haleluya, tutaonana. Haleluya, tutaonana. Tutaonana mbinguni kwa Baba. Haleluya, tutaonana wapendwa. Haleluya, tutaonana. Haleluya, tutaonana. Tutaonana mbinguni kwa Baba. Haleluya, tutaonana. Tukiamini tutaonana. Tukiamini tutaonana. Tutaonana mbinguni kwa Baba. Haleluya, tutaonana wapendwa. Haleluya, tutaonana. Haleluya, tutaonana.
Wewe unahangaika mkono kijijini, mimi ndio kunyakamiza uje kunibia. Mimi sidhulumiki aina bonge. Mimi watu wa kijiji kwenu ukafiri mimi sidhulumiki rahisi namna hiyo.
Basi nyamaza, usilie. Nyamaza, nyamaza, nyamaza.
Nitampata wapi mimi Mungu?
Mimi simlilii bonge. Wewe nalilia shamba langu. Niacheni, niacheni. Sitaki. Niacheni biashara mjumbe imepata wapi mimi nahangaika mimi silali jamani. Mimi silali nahangaika ya Tanzania yote jamani.
Vipi, mbona umenuna? Sasa kuna jamaa umenuna.
Sio shida yangu amekufa.
Eh? Wewe bonge. Kichwa mwa.
Sasa kwenda kwenye kesi pale. Bonge ya kutokea. Mimi nikasema hivi, ngoja niende kwake. Fika pale kwake bana kutatu nalia. Kabidi niulize mke, nikamwambia kuna nini hapo kulikoni tena? Akasema yeye alimwacha asubuhi amelala, baadaye kaenda zake shambani. Wakati anarudi shambani amekuta vile vile kumtikisa akajua kwamba mume wake amekufa. Lakini mimi katika akili zangu najua moja kwa moja huyu mzee yao anahusika.
Ah, kwani? Wao umejua jana usiku.
Mimi najua tu
Kwa hiyo hajaumwa kichwa wala nini wala nini.
wala nini hajaumwa chochote.
Lakini nikwambie mume wangu, kijiji kizima kinamuogopa yule baba. Kijiji chote hichi kinamuogopa yule mzee mbaya. Haya, kafa shahidi, anayefuata nani?
Mimi nasema hivi, hata kama watu wanamuogopa mimi nitapambana naye.
Mume wangu asisikia la mkuu vunjika guu.
Sitakubali, mimi nitapambana naye.
Mzee mbaya yule.
Mimi haniwezi, yule nitapambana naye tu.
Mume wangu we.
Wewe ukiwa mwoga sana uendelee wewe.
Katangulizwa shahidi lakini angalia. Ah, shauri yako.
Usijali kijana. Hapa ndo kwa Senge basi sasa kasemana ni msurura.
Nimekuja. Nina shida mbili. Ya kwanza, kuna bwana mmoja ameniuzia shamba hapa kijijini. Lakini sasa hivi anajifanya anifahamu. Anasema hilo shamba ni la kwake. Yaani anasema anifahamu kabisa. Na pesa kila kitu nishampa. Na watu hapa ni kila mtu nikimfuata wanamuogopa, wanasema yeye ni mchawi. Pili, jana wakati nimelala nimeota namuua mke wangu mchana kweupe kabisa. Mtaalamu, naomba nisaidie.
Waku. Waku. Ndi asante. Usijali. Yote yataisha. Kuhusu shamba lako utalima, utalipata, utavuna vizuri. Lakini kuhusu mkeo, panapo majira ya saa 6 jua la utosini, utamuua mkeo kwa mikono yako.
Nini?
Ndio.
Sijasikia hapo, rudia tena. Unasemaje?
Utamuua mkeo kwa mikono yako miwili.
Siwezi.
Kwa nini usiweze?
Nimeishi na mke wangu zaidi ya miaka 15 na watoto watatu.
Kilichokufungia
Wewe nimuue mke wangu, nimuue kisura wangu.
lazima utamuua.
Wewe
Ungeomba usaidiwe, kwa nini ukurupuke?
nitavunja matunguli yako, nitavunja.
Vunja uone. Vunja kama unaweza kubishana na wakubwa, vunja.
Oho. Mimi nimuue mke wangu? Wewe ujinga.
Umeweka majivu, umekanyaga moto.
Baba. Babu nakusalimia. Babu yeye nakusalimia. Kwa makubwa.
Rarara. Hapa. Salama. Shikamoo. Ma. Ma.
Nitakupata.
Ya. Shikamoo. Kaka.
Ah.
Ila kaka.
Lakini kama unataka kuna kitu cha kusema,
Amna kaka, amna kabisa. Ila una 500. Kaka. Hiyo 1000 hiyo.
awe chukua tu, mimi wewe kijana wangu bwana. Usio na shaka.
Unanipa yote?
Chukua yote.
Asante.
Haya.
Hapo utakuja kulimia na shamba lako.
Ah, wewe kapate ile nini ile chibuku si nini kutoka ile.
Sawa. Kaka ila. Hivi wewe unaishi naye pale nyumbani yule mzuri mzuri yule mwenye nywele nywele nyingi mpaka hapa yule. Alafu mweupe mzuri.
Yule mke wangu na nimetoka naye mbali sana.
Umetoka naye mbali eh?
Sana.
Nzuri sana.
Ni mzuri.
Sana kijiji chote. Yeye anashika namba moja kijiji kizima. Ila kaka, samahani iwe siri lakini.
Mimi siwezi kumwambia mtu kwa sababu mtu akikwambia siri, unajua anakupenda sana.
Sasa. Yule mke wako yule. Sawa, na kijana mmoja hivi, sija na kaka mzee nani yule shalo apenda kujipenda penda hivi. Kule chini kule kwenye ule mkorosho mkubwa. Nimekuta wamefanya na hivi. Hivi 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 kakumbatia mke wako na hivi mke wako kakumbatia, alafu anampiga busu. Usiseme lakini
Mke wangu mimi.
mke wako wewe nimemwona kwa macho yangu macho lakini. Kaka Nova, kaka Nova. Mimi naenda. Sawa kaka. Enda huko boka. Ukubwa huo.
Mke wangu. Mke wangu. Umetoka wapi? Umetoka wapi?
Kwa mahali nilikuwa naongea mume wangu.
Kufanya nini? Usitanie. Usitanie, umetoka wapi?
Nimetoka kwa mahali mume wangu.
Wewe umetoka wewe.
Kwani kuna nini mume wangu? Nimetoka kwa mahali. Nimetoka kwa mahali, kuna nini?
Wewe utatambua.
Kuna nini? Nisamehe mume wangu, nisamehe mume wangu, nimetoka kwa mahali mume wangu, nisamehe.
Wewe nini? Unataka nini? Baba.
Utamuua mkeo kwa mikono yako. Utamuua mkeo kwa mikono yako.
Mama. Mke wangu. Mama.
Kaundime. Kaundime.
Karibu.
Asante.
Wow.
Ah. Eh?
Mzima?
Mimi mzima.
Za kwako?
Nzuri, kwema.
Kwema, ngoja nilete viti, sawa?
Asante sana. Pokea cha nikupokee.
Niambie za kwako.
Kwema kabisa.
Kwema. Unajua kama leo nimekuota?
Umeniota mimi?
Ndio. Leo nimekuota.
Umenipa furaha sana ndani ya moyo.
Kweli. Mambo mengine.
Nashukuru nipo salama.
Eti.
Sijui wewe.
Mimi sijui. Umeletea nini leo?
Kwako tena. Wewe usijali. Yaani kwako, yaani mama mimi nachoangalia utakachokipata. Hivyo hivyo kidogo kidogo tunagawana, nilichokipata ndio hichi.
Kweli. Asante. Nakupenda.
Asante sana.
Rufunguo.
Ndio.
Ujue kwenye hichi kijiji hakuna mwanaume ninaompenda zaidi yako.
Ha? Kweli?
Kweli, na haitotokea mwanaume mwingine kuweza kunidanganya.
Nashukuru sana. Na mimi nakupenda pia.
Haya, nashukuru.
Asante sana.
Haya.
Lakini unajua nini Kaundime? Mimi naomba niende.
Haya, utakuja saa ngapi?
Juu ya hilo. Mimi kwako takuja tu.
Haya, karibu.
Haya Kaundime.
Haya, bye.
Haya.
Vipi mpenzi wangu?
Fresh.
Mzima lakini.
Na niko poa.
Mbona umepoa, umekuwa mnyonge?
Mwenyeji na sawa.
Tatizo ni
Sina kitu.
hauna kitu, hauna chakula, una hela.
Wanaela tu chakula sikikuja mama.
Unataka kiasi gani?
Yote tu.
Kwa hiyo hata ukipewa shilingi 100 unapokea.
Hakuna kwa mwana sasa kwa mimi na meza matatizo.
Basi fumba macho.
Nyumba na masharti sana. Bani.
Alafu mbona? Nakupenda mpenzi wangu.
Kweli.
Kweli nakupenda.
Sema nakupenda.
Kweli?
Kweli.
Je, kuwa.
Ai shit. Nimesahau basi mwenzio. Nipita nao vitabu najikuta nimekula basi. Sasa
Kwa kile chakula nani atakula?
ngoja kula hata jioni.
Kweli.
Yeah, nimesema.
Nimekusamehe kwa sababu nakupenda.
Kweli.
Kweli.
Naweza nipige
Haya.
Asante.
Vipi?
Baza vipi? Kaundime.
Ndio mimi.
Vitu gani hivyo unavyovifanya?
Kwani umeona nimefanya kitu gani?
Kaa utambue kwamba mimi ni mchumba wako katika hichi kijiji.
Wewe kaka una akili timamu? Mimi nahisi haupo sawa.
Lakini ukumbuke ulitamkia huna mwanaume yoyote katika hiki kijiji isipokuwa ni mimi tu mchumba wako.
Wewe kaka, mimi nahisi umechanganyikiwa. Mpenzi wangu mimi naweza nikawa na mwanaume kama huyu?
Sana.
Tena ishia hapa hapo. Na si hizi tatu za kueleza, umenielewa? Kwanza sikupendi, sikutaki na wala sikuhitaji. Tena naomba utoke.
Kaundime, mimi naondoka.
Nenda bwana.
Lakini kaa ukijua siku moja utanikumbuka mimi ama pesa zangu na mipango tuliyoipanga katika kijiji.
Ama kweli mwanamke kama hataki hukuletea maumivu makali ndani ya moyo. Sitaki kuamini kwa yaliyonitokea. Kaundime, Kaundime siamini.
Lufungulo. Lufungulo. Vipi mwanangu?
Tatizo ni Kaundime mama.
Kaundime?
Ni binti ambaye nilimwamini atakuwa mchumba.
Ulikuwa una mchumba?
Kwambia hata siku moja mama, katika hiki kijiji nalima mama, mjasiriamali, nafanya biashara ndogo ndogo, napata vijisenti nampelekea vyakula pia na we mama yangu, sija kupata shilingi 2 ya kununulia mavazi. Pesa zote nampelekea Kaundime, na kinachoniliza zaidi nimemkuta Kaundime akiwa na mwanaume mwingine na kunitamkia hanipendi, hanihitaji na wala hanitaki.
Amekukataa? Yaani vitu vyako ametumia alafu yeye anakukataa? Mwanangu, mimi huwezi kukataliwa bure. Nitamuonyesha huyo Kaundime.
Muonyeshe?
Ndio nitamuonyesha.
Muonyeshe mama.
Nitamuonyesha, nimekwambia niachie hiyo kazi mimi.
Kaundime ananinyima raha katika maisha yangu. Muonyeshe mama, muonyeshe mama.
Nitamuonyesha.
Karibu kaa wewe. Karibu.
Asante.
Naambia. Mzima.
Mzima zako.
Naona mama kunifuata mwenyewe.
Eh, wewe ulimdanganya.
Anapo nilikuwa naenda kuoga, nije nyumbani sasa hivi.
Ah, wewe muongo, sio mkweli.
Na alikuwa anakuja sasa subiri.
Ah.
Kwa kuwa umenisubiria nyumbani, basi nisubiri na hapa nikaoge twende mama, sawa?
Kweli.
Eh. Kuja sasa hivi, sawa?
Haya.
Haya. Kau. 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 Kau, amka basi, amka. Kau. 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 Kau, mama, amka basi, kau. Kau. Kau, amka basi. Kau, mama, amka basi nione hapa mwana mama. Kau, mama, amka, kau. Kau, amka, kau, mama. Mimi achana nani? Kau, amka, amka, kau.
Ameua! Ameua! Ameua!
Bibenja.
We, unaniita leo Bibenja?
Mama bwana, mimi tabia yako hapa kijijini mimi sijaipenda na wala siipendi.
Tabia gani?
Mama wewe mwanga.
Unathubutu kuniambia mimi mamako mwanga?
Mama wewe mchawi na inajulikana hichi kijiji kizima. Kwa sababu gani? Rafiki yangu wewe pale mpaka leo kalala ndani kwao umemloga. Alafu isitoshe wewe unarudi hadi kuniloga mimi ndio kweli. Hata kama ukinipiga wewe mchawi tu.
Kipajuku. Kipajuku. Unadiriki kumwambia mama yetu ni mchawi?
Mbona mchawi inajulikana tu hiki kijiji kizima hapa?
Mbona unakuwa hauna busara?
Kaka, hivi wazazi wangapi wamewazaa watoto wao na wakawarudi wakawaroga?
Wewe Kipajuku, angalia sana hicho kidole chako kimoja, baadaye vitakugeukia vidole hivyo vitatu vinaokuangalia wewe, ndo utakuja kuwa mchawi.
Mimi
Mbona unajitabiria?
Mimi siwezi kuwa mchawi.
Kipajuku, kumbuka huyu ni mama yetu, na kama angelikuwa mchawi wala asingekulea ukafika makamo haya.
Naona na wewe unajisogeza sogeza karibu naye. Unajisogeza sogeza. Sasa hata wewe nahisi ni mchawi. Hata wewe pia utakuwa mwanga. Na mimi hapa nyumbani kama mtendelea na hama na hiki kijiji kwa sababu nimeshachoka kuishi kama kunguru.
Kilande mbonji
Njenjema, njenjema, njenjema.
njenje zingiza ruta njenje
Njenjema, njenjema, njenjema.
njenje nikamili monga njenje
Njenjema, njenjema, njenjema.
njenje mkila wa ndembo
Njenjema, njenjema, njenjema.
njenje zingiza hamba
Njenjema, njenjema, njenjema.
njenje kila wa ndembo
Njenjema, njenjema, njenjema.
njenje zingiza ruta
Njenjema, njenjema, njenjema.
njenje ma
Mkuu, nimeleta mashtaka.
hapa Nataka gani?
Mwanangu amenitukana, ameniambia mimi mchawi.
Mwanao kutukana kakwambia.
Mchawi.
Sasa unatakaje?
Nataka apewe adhabu
Unataka apewe adhabu gani?
yoyote utakayoiona inamfaa.
Mimi nitampa adhabu, na adhabu yake atakuwa mshirika wetu, na nitampa cheo kwa kamanda.
Tutawezaje kufanya hivyo?
Hili swala niachie mwenyewe, hapa akishindikani kitu. Hili swala niachie mwenyewe, sawa?
Sawa mkuu.
Mwanao anaitwa nani?
Pajuku.
Pajuku.
Kipajuku.
Hapa kishindikani kitu. Huyu nampa cheo atakuwa kamanda. Sasa tuangalie kama atapata kutangaza kwa watu, mimi mchawi au mama mchawi au fulani mchawi au sinafanya hivi au sinafanya vile, kama atasema. Sababu yes, kampuni yetu hii, shirika hii,
Moja, moja,
wizara hii,
moja,
kama plate namba hii, kama basi hili.
moja, moja.
Kitu chekezo maepe mtoto akilia, kitu chekezo mtoto akilia, kitu chekezo mtoto akilia, Cheketu mtoto akilia cheketu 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 cheketu.
Maepe akilia mlete, maepe mtoto akilia mlete, maepe mtoto akilia mlete, Maepe mtoto akilia mlete. Maepe mtoto akilia mlete. Maepe mtoto akilia mlete. Maepe mlete. Maepe mlete. Maepe mlete. Maepe.
Mkuu, nimemleta mgeni.
Ndio, sawa sawa. Lazima kundi liongezeke, lazima kundi lizidi kuwa na uwigo mkubwa. Sasa sheria yetu lazima unywe damu ya uchawi. Piga magoti hapa, piga magoti hapa.
Kisebengo. Kisebengo. Wewe Kisebengo. Sina shida na salamu yako. Tangu nianze kukuita saizi ndio unasikia?
Ni mawazo tu dada.
Una mawazo gani?
Mawazo tu ya kawaida.
Niambie hayo mawazo.
Dada, unajua kwamba mimi ni mchawi?
Mchawi?
Ndio.
Uchawi umeupata wapi?
Jana usiku Mazige alikuja akanipitia kisha akaenda kuloga.
Mkaenda kuloga?
Ndio.
Kuanzia leo sitaki nisikie neno mchawi.
Sawa dada.
Sisi kwetu familia yote, wazazi, baba, mama mpaka bibi, hamna mchawi. Wewe uchawi ukasema una uchawi. Tena iwe mwanzo na mwisho kutamka neno uchawi. Uchawi wewe unaujua?
Wewe unajua tabia yako umbea umbea, mimi sipendi.
Umbea kama mimi nimefanya?
Hujui ulichokifanya?
Ndio, ndio maana nikauliza.
Umemwambia nini dada yako?
Mimi sijamwambia kitu dada.
Wewe umemwambia dada yako kwamba wewe ni mchawi.
Mchawi? Mimi sijamwambia kitu dadangu kwamba mimi ni mchawi.
Sasa kwa taarifa yako, unachokiongea mimi nakisikia na kila kitu unachokifanya mimi nakiona.
Basi naomba unisamehe, mimi nakwambia tena sitorudia.
Hautorudia?
Haki ya Mungu sitorudia, naomba unisamehe.
Na ukirudia nitakugeuza mjusi ukirudia tena. Au unabisha? Sasa jioni kutakuwa kuna kazi ya kufanya. Tutaenda kijiji cha pili kutafuta watoto ili wanachama waongezeke.
Sawa.
Usirudie lakini.
Si nimekwambia kwa hiyo niamini? Sitorudia bwana.
Kweli?
Kweli.
Wewe itabidi utoe sadaka ili ukomae. Sawa?
Ndiyo mkuu, nimekubali kutoa sadaka.
We mkila wa ndembo.
Njenjema, njenjema, njenjema.
We mkila ndembo.
Njenjema, njenjema, njenjema.
We nikamiyimoga.
Njenjema.
We mkila ndembo.
Njenjema, njenjema, njenjema.
We nikamiyimoga.
Njenjema, njenjema, njenjema.
We zingiza luta.
Njenjema, njenjema, njenjema.
We mkila wa ndembo.
Njenjema, njenjema, njenjema.
We nikamiyimoga.
Njenjema, njenjema, njenjema.
Amkila wa ndembo.
Njenjema, njenjema, njenjema.
Amkila wa ndembo.
Njenjema, njenjema,
njenjema.
Mkuu, Nimemleta Kipajuki.
ndio. Kipajuki. Kipajuki.
Kipaji huko. Aha. Tulia. Sheria ya kwetu, unapojiunga kwenye shirika hili au kampuni au wizara yetu, shiriki upewe damu ya uchawi. Kunywa. Pokea. Mpe. Chukua. Pokea. Pokea. Kipaji. Wewe ni wetu na mwana ushirika wetu, na unapewa wadhifa wewe sasa hivi ndio kamanda wa kuongoza jeshi hili. Simama. Simama hapo. Wewe mkila wa ndembo, wewe nikomi monga, wewe zingiza ruta, wewe mkila wa ndembo, komi monga, wewe zingiza ruta.
Kwege, nikuulize kitu.
Niambie. Ndio nieleze.
Hivi hili jina la Kwege amekupa nani?
Umenipa wazazi wangu kwani vipi?
Jina lenyewe baya kama mitishamba.
Ina maana jina langu baya?
Mwanangu, mwanangu. Hivi nilikwambia nini kuhusu huyu mwanaume wewe? Eh? Hivi unajua kwamba ni wachawi hawa? Wanataka kuletea uchawi ndani eh? Mwanangu, umekuwa eh? Umekuwa kiasi cha kuletea wanaume humu ndani. Afu wewe, nilikwambia nini kuhusu binti yangu? Nilikwambia nini kuhusu binti yangu? Wanataka kuletea uchawi humu ndani, si ndio? Alafu mimi siwapendi. Siwapendi kwa sababu ya uchawi wenu. Wote mtoka. Hebu toka, toka nyumbani kwangu, toka, toka, mchawi mkubwa wewe. Wewe, afu wewe. Umekuwa eh? Umekuwa eh? Njoo, njoo, njoo. Njoo. Wacha kusikia wewe. Unataka kuniona baba yako, si ndio eh? Wewe unataka kuletea matatizo humu ndani. Kwege, Kwege, Kwege. Nikikuona tena na huyu mwanaume huyu, utanijua mimi ni nani. Baba mtoka nenda ndani.
Baba mimi bana nimechoka bana. Ah.
Kwani vipi?
Wewe baba, kijiji kizima chote wanakuongelea wewe tu. Kila nikipita huku wewe tu. Ah, mimi nimechoka bana.
Sasa wananiongelea kwa heri au kwa mabaya?
Kwa mabaya baba.
Kama yepi?
Ah. Wewe wanakijiji wote wanakuongelea wewe mchawi. Kila nikipita hapa wanasema wewe mchawi. Kila nikipita hapa baba yako mchawi. Kila nikipita hapa wananinyoshea mikono baba yako mchawi. Mimi nimechoka baba.
Nikwambia kitu. Huwezi kumjua mchawi kama wewe sio mchawi. Na wenyewe basi wachawi watanijua kama mimi mchawi. Kwa nani alikwambia neno hilo?
Mimi nilikuwepo hapo nyumba ya pili kwa mama Kwege, nilikuwepo na Kwege baba.
Aha.
Mara kidogo mama yake kaja.
Ndio.
Kafika pale mama yake ananiambia ondoka kwetu hapa. Baba yako mchawi, we mwenyewe mchawi na mwanetu usije ukamwambukiza uchawi.
Kasema mama kweli huyu.
Mama Kwege mwenyewe.
Ah. Sasa nasema hivi, hili swala niachie mimi. Au unasema vipi?
Lakini baba wewe si uwaambie wanakijiji wote hapa kama wewe sio mchawi. Kwani wewe baba mchawi kweli?
Ah. Unataka mimi nipige la mgambo? Ku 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 ku. Jamani mimi mwenyewe si mchawi. Wananchi, la ngambo la ngambo, mimi si mchawi.
Wao walijua ni kama mchawi. Na wewe wachawi. Nikwambia mwanangu usisononeke. Ah. Mambo madogo wewe yanakuumiza roho, unakosa amani, unakosa na nani raha. Wewe vipi? Mimi ndio babako bwana. Ah. Sasa nitakubabeka nini? Mama Kwegwe, mama Kwegwe. Mama Kwegwe ndio nani? Wenyewe. Ngoja.
Karibu.
Za hapa.
Kama unavyoziona nzuri.
Huu mguu wa kwako. Huu mguu wa kwako. We bibie. Kunitangaza mimi kwa watu ni mchawi.
Hujui? Hujui kama wewe mchawi?
Unajua?
Najua ndio wewe ni mchawi.
Ulijuaje kama wewe sio mchawi?
Mimi sio mchawi, isipokuwa wewe uchawi wako unajulikana hapa kijijini, hakuna asiye kujua mzee wewe kama mchawi.
Mimi sijawasikia wana kijiji. Mimi ndio kwanza nikusikia wewe kwa mimi ni mchawi. Na mimi nakwambia hivi, kama mimi mchawi basi wewe na mimi wote tunaoga pamoja, kama kuoga tunaoga pamoja. Wewe unasema vipi?
Na unaoga pamoja na nani?
Na wewe.
Wewe ni mchawi. Tena mchawi mkubwa.
Mimi huyo?
Ndio wewe.
Naoga kweupe? Jua linawaka.
Kabisa.
Mimi.
Wewe.
Na unaona.
Wewe mchawi, hakuna asiyejua kama wewe ni mchawi. Wewe ni mchawi.
Haya, tena nakwambia hivi, mimi wewe nitakuonyesha.
Mimi wewe.
Na nitakuonyesha kweli.
Unionyesha mimi? Unionyesha huwezi, na kwamba utatishia hao hao kuwaloga kuwafanya, lakini sio mimi. Hii nyumba sio ya ovyo ovyo hii, kwa taifa yako nikwambie, nimeizindika na ukija hapo unanasa.
Mbona imekuja sijanasa? Tena sio mlangoni na ninaondoka.
Njoo na matunguli yako uone. Njoo na matunguli yako uone kama hujanasa.
Askari hawezi kutembea bila silaha. Huyo sio askari. Nitakuonyesha.